Timu ya Azam FC imeendelea kujifua hapa katika mji wa Sousse ikijiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, mambo yakiwa yanaendelea kuwa vizuri kwa upande wao, kila kitu kikiwa kinaenda sawa. Nimekutana na mtendaji mkuu, ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat, na kubwa zaidi kwa hapa kwenye kempu mengi tumeshazungumza naye, lakini nilikuwa nahitaji kufahamu kuhusiana na timu yao, wana mipango gani kuhakikisha wanavuna mashabiki ili kuweza kuleta ushindani kama zilivyo timu zingine kwenye ligi. Azam FC ina takriban zaidi ya miaka 10 tangu 2008 nadhani, tangu ilivyopanda kwenye ligi mpaka sasa hakuna hata namba kiasi ya mashabiki ambayo mnaifahamu hawa ni mashabiki wetu, pengine hata pale pale Dar es Salaam.
Exactly namba hatuna, lakini wanaongezeka. Lakini kuanzia msimu huu tunakuja na utaratibu wa kuwa na kadi za mashabiki ambazo hizo sasa zitatupa data kamili, tutakuwa tunajua tuna washabiki wangapi, although hatutakuwa tuna uhakika. Unajua, kama zilivyo jezi zetu zinavaliwa na washabiki wa aina zote, hata Simba na Yanga wamekuwa wakinunua jezi zetu. Sasa inawezekana pia hata kwenye kadi tusipate namba ya uhalisia. Wanaweza pia na mashabiki wa timu hizo wakahitajia kadi, kwa sababu kadi zetu zitakuwa zina faida zaidi ya kuwa tu mshabiki wa Azam FC. Kwa hiyo hapo tunaweza kupata namba kamili ambayo itatupa tunao mashabiki wangapi.
Chamazi uwanjani katika mechi za pale, ziwe za vijana under 17, iwe under 20, lakini iwe hata timu kubwa isicheze na timu yoyote ya Kariakoo, mfano iwe inacheza na Geita, inacheza na Mwadui, inacheza na labda Singida pale Azam Complex. Tumeshuhudia mashabiki wa pale wakiwa wakishabikia timu pinzani badala ya kushabikia timu ya pale nyumbani. Hii kwenu mnaipokeaje?
Sasa hizo ndio changamoto kama nilizokuambia, tukienda mikoani bado utamaduni wetu wa Kitanzania, ndio maana hapo hapo unapata jibu kwa Azam bado inakuwa ngumu ili kuwa mabingwa. Miaka 10, 11 iliyopita Chamazi palikuwa ni pori tu, watu walikuwa wanatoka mjini wanaelekea maeneo ya Mbande kama wanaenda kwenye mashamba yao au kwenye, yani ilikuwa ni safari. Lakini si tangu tumehamia Chamazi, mji maeneo ya Chamazi yame expand, kumekuwa tumeongeza vitu vingi maeneo ya pale kwa kuwepo sisi. Tumekuwa karibu na jamii ya pale inayotuzunguka kwa kila kitu, kwa furaha, kwa huzuni, kunapotokea misiba, kunapotokea chochote kile ambacho kijamii na tamaduni zetu za Kitanzania zinavyotaka namna tunavyoishi. Lakini bado majirani wetu wa pale pale hali ndo kama unavyoiona. Uwanja upo pale kwa ajili yao, lakini wao wakiingia bado wanakuwa against na sisi. Sasa hapo jibu mwenyewe unalipata.
Hakuna mpango wowote labda wa kuhakikisha watoto hawa wakubwa tuwaache, wana maamuzi yao, pengine wana timu zao wamerithi tangu huko kipindi cha nyuma. Hawa watoto ambao wanazalishwa wao au wanapatikana pale maeneo ya Mbagala, maeneo ya Chamazi yenyewe mpaka Mbande, hakuna mkakati wowote wa kuhakikisha hao watoto wanaokua wawe wa kwenu?
Bado mazingira ya nchi yetu yanakuwa yanaleta ugumu sana. Nikwambie kitu kimoja, wewe unaweza uka masaa mengi uko kazini, nyumbani mwanao anaathirika na Simba na Yanga kutokana na television. Anapoangalia television anaona bado ukubwa gani ambao Simba na Yanga wanao kuliko Azam FC. Kwa hiyo mtoto peke yake anaendelea kuathirika. Ukiwa pale Chamazi unaweza ukasema pako karibu, tunaweza tukawakamata, tunavuta wachache hao hao, lakini inaendelea kuchukua muda mrefu kwa sababu mtoto anaweza kuwa yuko karibu, mzazi wake anamleta Azam, akirudi nyumbani wazazi wake bado wana timu zao mbili. Kwa hiyo inaenda inachukua muda mpaka yule mtoto ili aweze kuja kuwa Azam FC. Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa, lakini tunaenda hiyo tuna collect wawili watatu. Instead Simba wakikusanya 10, si tunaweza kupata wawili. Yanga wakikusanya 10, si tunaweza kupata wawili, mmoja, watatu.
Sio mbaya, ni namba hiyo, kwa miaka mingi pengine inaweza ikaja ikawa namba kubwa. Cha mwisho, unawaambiaje hasa mashabiki Wa Azam FC, wale ambao tunawaona wapo na timu kwa kipindi chote. Mimi binafsi ni mwandishi wa habari na huwa nazunguka karibia viwanja vyote vya ligi mikoani kote ambapo ligi inakuwa inachezwa. Kuna wale ambao tunakutana nao, mimi nawafahamu kabisa, huyu ni Azam au alikuwa mahali fulani amehamia, ni Azam kweli. Una lipi la kuambia hasa kuelekea katika msimu ujao wa ligi, ikiwa hapa tuko katika eneo ambalo maandalizi yanafanyika, wachezaji wakiwa wanapikwa?
Mashabiki wetu wa Azam FC waendelee kutupa support, wawe na sisi kama wanavyoona. Sisi upande wetu wa uongozi tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana kwenye kuiandaa timu. Kama wanavyofuatilia, tumeweza kuitoa timu nje ya Tanzania na ipo inaendelea na maandalizi. Sasa kubwa kilichopo ni kocha na benchi lake la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe. Zaidi ni wachezaji wenyewe kujituma, kupambana na kufuatisha maagizo yote yanotoka kwa na mafunzo yanotoka kwa kocha na benchi lake la ufundi ili wawe bora kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo hicho ndo tunachoweza tu kuwaeleza na waendelee kutupa support, wawe pamoja na sisi.
Hapo hapo kwa mashabiki nilikuwa nataka nisahau kidogo. Azam FC kimataifa haijawahi kufika hata group stage, lakini kuna baadhi ya timu zimekuja zikifika group stage, na hizi timu zingine mbili imekuwa ni kawaida zinaweza kufika group stage. Simba ameweza kutengeneza rekodi yake ya kucheza robo finali mara nyingi zaidi. Mipango yenu sasa kwa msimu huu kukata hiyo kiu ya hao mashabiki, kuhakikisha wanaiona Azam ikicheza hata hatua ya makundi?
Msimu uliopita tulikuwa na kikosi bora ambacho tulikuwa tuna matumaini kinaweza kutupeleka makundi, lakini kila mtu amekuwa shuhuda. Tukiwa tunaelekea mechi yetu na Al Akhdar kule Libya, tulisafiri na takriban wachezaji bila wachezaji 7 ambao walikuwa majeruhi. Alikuwa Moa, Muguna, Kola, Agrey akiwa bado mchezaji, Kola na wengine wawili, Sebo na Bajana, jumla takriban 7. Sasa unapokuwa unaelekea kwenye crucial match ambayo inaweza kupeleka makundi alafu unakosa key players 7 wa first team, hamna cha kufanya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunakuwa tuna lack, bahati haikuwa upande wetu, hatujaweza kuweza kufika matarajio yetu, lakini msimu huu bado tuna kikosi kama kile cha msimu uliopita na tumeongezea wachezaji 4 bora. Mwenyezi Mungu atujalie tukiwa tunaelekea kwenye mechi za shirikisho tuwapate wachezaji wote wakiwa kamili. Baada ya hapo sasa tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Msimu uliopita Azam FC ilikuwa ina moja kati ya tamasha bora kuwahi kutokea Tanzania, Azamka. Lilishinda tamasha la Mwananchi ambalo lilitangulia, lilishinda tamasha la Simba Day ambao pia lilikuwa limetangulia, lilishinda tamasha la Singida United ambalo lilifanyika pale Singida kwa mara ya kwanza. Azamka ilikuwa kubwa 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 kubwa, pengine hata Azam mwenyewe hamkuwahi kufanya tamasha kubwa la aina ile. Msimu huu tutegemee kuona kitu kikubwa cha aina ile ama zaidi ya pale, ama kuna mipango mingine ambayo tayari mmeshaipanga?
Actually mpaka sasa hivi bado hatujatangaza rasmi wala hatujatangaza tarehe. Changamoto ambayo tunayo, tunarudi tarehe 30, tarehe 7 tunatakiwa kwenda Tanga, na ukiangalia weekend ambayo tunaweza kufanya tamasha ni kati ya tarehe 5 na tarehe 6, na ukiangalia kwenye kalenda ilikuwa inaonyesha tarehe 4 na tarehe 4 mpaka tarehe 6 kutakuwa na CHAN qualification ambayo timu yetu ya taifa itakuwa inacheza. Bado hatujajua itacheza Tanzania au away, na itakapocheza popote kuna uwezekano wachezaji wetu wakaitwa, na inawezekana labda ikawa namba wachezaji labda 4 au 5 au pungufu ya hapo. Kwa hiyo bado tumekuwa na changamoto hiyo, lakini tutakapopata uhakika zaidi tutaitangaza na tutakuwa tunayo.
Shukran sana CEO.
Asante sana.
Asante. Nilikuwa nazungumza na CEO wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat ambaye ameweza kutupitisha na kutueleza katika mambo mengi zaidi.
Hususan yanayohusu club pamoja na mipango ya club yenyewe na mambo mengine ambayo yanakuwa yakitokea ndani ya timu na nje ya timu ambayo yakihusu moja kwa moja club. Na tumai umeweza kufahamu ama kukata kiu kidogo ya kujua nini Azam FC inatarajia kwenda kuifanya kwenye ligi msimu huu. Moja kati ya msimu mzuri, msimu wenye ushindani, kila timu inatamani na inapambana kumaliza katika nafasi ya kwanza, lakini shauku kubwa ya Azam FC ni kuhakikisha inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kwani mashabiki wengi, wadau wengi wa soka, lakini pia wao wenyewe kama timu pamoja na viongozi wanatamani kuiona siku moja timu yao ikifika katika hatua nzuri kwenye michuano ya CAF. Uwekezaji wanaofanya unastahili kuiona timu ikifika katika maeneo hayo. Mimi ni Mohamed Mohamed kutoka hapa katika mji wa Sousse nchini Tunisia, ambaye niko moja kwa moja kwa ajili ya kuletea kile kinachoendelea ndani ya kambi ya Azam.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.